Maru, nafikiri ni ndoto ya kila mtangazaji kwenye entertainment siku moja kumhoji B Dozen kwa sababu pengine ametuinspire sana. Brother, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi. By the way, umedressed well. Hongera.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao hii burudani muziki wa Bongo Flava umepambania kwa nafasi kubwa sana. Nakumbuka hata na Kutunakos wakati ule unawapa nafasi. Ukiachana na hayo, sasa hivi tuna tuzo za TMA na ni consistency ya miaka 3 kuelekea. Umefurahishwa kuwa na hizi tuzo ambazo zina mwendelezo?
Of course nafikiri hiyo ni dream ya kila mtu ambaye anafanya kitu chochote, akifanya kitu kizuri apongezwe. Na kwangu mimi naona ni kitu kizuri na tunaona jinsi ambavyo tunaendelea kukua. Mwaka huu ameweka BET na MTV, so unaangalia kwenye picha ya mziki wetu kutambulika duniani zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Mwanzoni wakati hizi tuzo zinaanza zilikuwa kuna malalamiko mengi sana kwa wasanii, lakini this time yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Kama mwanahabari na kama mdau wa muziki pia, kitu gani ambacho unatamani hizi tuzo ziboreshe zaidi?
Ukiacha njia mpya ambayo wameitumia ya kwamba msanii inabidi ya request ili aweze kuingia kwenye tuzo, sidhani. Nafikiri kuna baadhi tu ya categories inabidi ziongezeke ili tuweze kufulfill, kwa sababu industry yetu ina vitu vingi, ina mziki wa aina nyingi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuweka mziki wote kwenye category moja, let's say. Kwa hiyo nafikiri kuna namna category nyingine inabidi ziangaliwe kama kundi bora. Unajua mwaka huu hamna kundi bora, si ndio? Ukiweka category ya kundi bora, maana yake unahamasisha watu waimbe muziki kwa njia ya makundi. Yeah, ni hivyo tu, otherwise wanafanya vizuri sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Tulifanya interview na Omari Ommy Dimpoz, akasema yeye angewish katika categories maybe msanii bora wa mwaka, let's say ni wasanii watano, lakini ukiangalia mwaka huu umefanya wasanii wengi vizuri, wasanii wengi sana. Yeye alikuwa na wish kwamba kwenye ile idadi ya watu watano maybe iongezeke kidogo, awe saba awe nane, kwa sababu kuwe kuna option kubwa ya kuchagua. Wewe uliliona hilo na una wish maybe kwenye kila categories maybe idadi ya watu iongezeke?
I don't know, nitakuwa tofauti kidogo na Ommy Dimpoz. Utaweka wasanii wangapi sasa? Umenielewa? Unajua kuna wasanii bora na kuna wasanii bora zaidi. Yaani hiyo ni lazima itokee. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sawa, kwa sababu naamini watu wote ambao kwenye ile category tayari ni washindi. Haya matokeo ya mwisho ni sisi wananchi tu na idadi ya mashabiki ambayo mtu anao ama wimbo fulani ulimvutia kiasi gani. So kwangu mimi nafikiri wazo lake sio baya, waongezeke, lakini mimi naona kukiwa na formality ambayo inaonyesha kama ni categories ni watu watano, ibaki hivyo hivyo. Huwezi kumweka kila mtu. Kila mtu afanye kazi ambayo ni bora sana, of course hiyo nafasi utaipata.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kidogo kulikuwa kuna malalamiko maybe kwa Rayvanny pia, lakini tuachane nao. Uwepo wa collaboration ya hizi tuzo na watu wa nje, kibongobongo imekuwa surprise mwaka huu. Nafikiri MTV wanaona, Nigeria wanaona, BET wanaona, Marekani wanaona. Kimekufurahisha zaidi kwamba tunaenda global ways, tuzo zetu zinakuwa ziko global ways.
Of course, na kama umefuatilia BET wala MTV hawajawahi kuonesha tuzo nyingine zozote ambazo zimefanyika Afrika. Sisi tunakuwa ni watu wa kwanza. Why not? Hata wewe inabidi ufeel proud kwamba kuna sehemu tunasogea, tunatambulisha nchi yetu, tunatambulisha mziki wetu, tunatambulisha wasanii wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka niingie kidogo katika hili swala liko in deep. Wakati way back hizi social media zijaja sana, kulikuwa kuna namna ya kumdefine msanii mkali, lakini siku hizi kuna hizi platform, kuna TikTok, kuna YouTube, mtu yote anaweza akaenda viral, lakini kumekuwa kuna tofauti kidogo. Msanii ambaye ana trend watu wamdefine kama msanii mkali. Kwa B Dozen, msimamo wake ni upi kwenye kumdefine msanii mkali?
I say. Bahati mbaya siangalii una namba ngapi kwenye social media. Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Na naangalia ni jinsi gani ambavyo production ya wimbo wako, siangalii umeimba nini ndani, especially production wise in terms of audio pamoja na video. Hivyo ni vitu ambavyo mi huwa naviangalia sana. And then nakuja kwenye kuangalia kwenye performance na wimbo umepokelewa vipi, request kwenye radio. Bado mimi naamini niko old school way kwamba radio bado ina namna inacheza part kubwa sana. Unajua unaweza ukawa surprised na msikilizaji akaomba wimbo fulani au akakwambia kitu fulani kuhusu wimbo fulani, and then ukasema okay, maybe mimi niko old school. Social media inategemea na mfuko wako umekaaje kwenye namna ya kupromote. Haikufanyi kuwa bora kwa sababu wimbo wako umetazamwa sana. Lakini pia japo watu wanatazama sana, unaangalia ni Kuna ambazo unaziona kabisa hii ni reality, yani mtu yoyote lazima aitazame kwa sababu ni ngoma kali. Lakini kuna nyingine unaona hii imetengenezewa zengwe ndio maana iko hapo. So it's tricky, it's very tricky especially kwenye kipindi hiki. Lakini nafikiri kizuri Waswahili wanasema kinajiuza, utakiona tu. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna mdau mmoja nilifanya interview akasema Nigerians wamekuwa wakubwa kwa sababu wanaipromote Afro Bongo yao. South Africans wamekuwa wakubwa kwa sababu wanapromote mapiano.